Labda mimi nitakuwa labda sina hiyo elimu ya hali ya juu. Binadamu huwa anazaa nini?
Binadamu
Na Yesu alizaliwa na nani?
na Maria.
Mariamu ni binadamu ama Mariamu ni Mungu?
Mariamu ni binadamu.
Na binadamu huwa anazaa nini?
Binadamu.
Kumbe Mariamu alizaa nini?
Binadamu ni binadamu ambaye ni Mungu.
So Yesu ni nani? Hapo kwa Mungu nataka nitakuja, nataka nijue kwanza ni mwana wa nani, kwa sababu je, Mungu anazaa?
Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Mtakatifu ambaye ni Mungu.
Asante. Asante. Wewe mamako na babako walipata mtoto kwa uwezo wao au kwa uwezo wa Mungu? Nataka unifunze. Angalia my friend, I'm a humble person. Nataka unifunze. Wewe wazazi wako baba na mama walipata mtoto kwa uwezo wao au kwa uwezo wa Mungu?
Na nitakuuliza swali, ni kujibu lako.
Naam.
Kati ya mamangu na babangu na Mungu, nani ana nguvu nyingi?
Nguvu ni Mungu, yuko na nguvu. Na mimi imani yangu naamini anayepeana watoto ni Mungu.
Asante.
Hakuna mtu ana uwezo wa kupata mtoto. Anayepeana watoto ni Mungu. So Mungu ndiye alipatiana wewe kwa mamako na babako. So mamako na babako kukupata wewe, wamekupata kwa uwezo wa Mungu.
Sawa.
Na Mariamu kupata mtoto wake amepata kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu watoto wote wanatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Lakini Mungu hazai. Mungu ni kuumba, anaumba. So zote tunakuwa ni viumbe vya Mungu. So mimi, Yesu, Muhammad, Musa, wote tunakuwa ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. Wanaozaa ni mama zetu. Ndio Yesu anaitwa Yesu ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, kwa sababu amezaliwa na Mariamu, kwa sababu Mungu hana sifa ya kuzaa. Mungu ni kuumba, anaumba. Tukirudi kwa Mungu tunasema Yesu ni kiumbe cha Mungu, wewe ni kiumbe cha Mungu, lakini wewe ulipeanwa na Mungu. 42 49 Qur'ani. Ungekuwa usafika msomaji, tumfunze huyu. Unajua katika kule hawajafunzwa vitu mingi, wanaambiwa tu Yesu mtoto wa Mungu. Maanake Mariamu ni Mungu mwanamke, lakini hawajaijua kwa sababu Mungu hazai. So kama mtoto atakuwa ni wa Mariamu, basi Mariamu lazima awe Mungu mwanamke, ndio mtoto awe ni mtoto wa Mungu. Lakini kama Mariamu sio Mungu, basi Yesu ni mtoto wa binadamu. 42 49 Qur'an.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu nitasoma.
Naam.
Ufalme wa mbingu na ardhi
Sikiza kakangu vizuri. Qur'an inatuambia ufalme wa mbingu na ardhi
ni wa Mwenyezi Mungu,
ni wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
anaumba apendavyo,
Sikiza, sio anazaa, Mungu anaumba apendavyo. Ehe.
anampa amtakaye watoto wa kike
Sikiza, Mungu ndiye anapeana watoto, anampa mtakaye watoto wa kiume.
na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Sikiza, na anampa mtakaye watoto wa kiume. So Mungu alipotaka akampatia Mariamu mtoto wa kiume. Malizia.
Inaendelea kusema, au wachanganya watoto wa kiume na wa kike
Naam. Au unaweza ona mzazi amezaa wanawake na wanaume. Ehe.
kwa mtu mmoja, na umfanya tasa
Kwa mtu mmoja. Na Mungu humfanya tasa.
amtakaye.
Unaona mwanamke hazai, si ati kwamba hawajui kazi, lakini hazai ni kwa sababu Mungu ndo amemfanya tasa, kwa sababu Mungu ndio ako na amri. Wewe utazaa vijana tupu, au wewe utazaa wasichana tupu, au utazaa vijana na wasichana, sio kwa sababu ya ujanja wako. Hapana, hiyo ni amri kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndo anapeana watoto. Mpe maiki.
Anaye.
Mmenielewa?
Sawa, ndio.
Asante sana.
Lakini nataka nikuulize swali moja.
Lete baba.
Umesema Yesu kulingana na wewe ni binadamu kwa sababu alizaliwa na binadamu.
Kabisa.
Basi Kama mimi nilizaliwa na mamangu na babangu ambao ni binadamu na nikatoka binadamu, basi babake Yesu ambaye ni binadamu ni nani?
Naam. Naam. Asante, mpe huyo. Kumbe hujajua babake. Qur'ani 3:45.
3:45.
Sikiza habari.
Ajui babake.
Hajui babake Yesu.
Babake Yesu.
Sikiza habari, Qur'ani 3:45 Sura Imran.
45 inasema kumbukeni,
Sikiza kakangu, kumbukeni.
kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu.
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Sikiza, Mungu anakupa habari njema wewe Mariamu
za kumzaa mtoto bila ya mume,
ya kumzaa mtoto.
bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Malizia bali la kukuambia malizia
Jina lake ni Masih Isa mwana wa Mariamu.
Mike.
Ana
Kaka, tunaambiwa vizuri na Qur'ani, huyu Mariamu aliambiwa atazaa mtoto bila ya nani? Ya mwanaume. Na sio lazima uwe binadamu uwe umezaliwa na baba na mama. Tuna Adam hakuzaliwa, Adam aliumbwa na ni binadamu. Tuna Hawa, Hawa alitoka kwa Adam, hakuzaliwa lakini ni binadamu. Mungu huumba anavyotaka. Mungu hawezi kumwekea limit. Ndio akasema Mariamu atazaa mtoto bila ya mume, jina lake utamuita Yesu ibnu Mariamu, Yesu mtoto wa Mariamu. Kwa sababu gani? Ametoka kwa Mungu, kwa sababu watoto wote wanatoka kwa Mungu, lakini ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu, kwa sababu zote tumeumbwa na Mungu. Yesu aliumbwa na Mungu, mimi na wewe tuliumbwa na Mungu, lakini tukapitia kwa mama zetu na baba zetu. Hiyo ni process Mungu ameweka, lakini yeye ndiye aliyetuumba. Na ndio nasema mtu akifa mwili unarudi kwa mavumbi, roho inarudi kwa yule aliyeiumba. Sote tunarudi kwa Mungu, lakini hatui watoto wa Mungu, tunakuwa viumbe wa Mungu. Wazungu wanasema creatures of God. Tunakuwa viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Watu hapa duniani ndio wako na watoto, lakini Mungu ana viumbe. So Yesu ni kiumbe cha Mungu, wewe ni kiumbe cha Mungu, malaika ni viumbe wa Mungu, shetani ni kiumbe wa Mungu. Shetani
Sawa. Sasa Yesu ni kiumbe cha Mungu
100%.
ambaye alizaliwa na mamake Maria bila baba.
Na mama bila baba. Kama vyenye Adam ni kiumbe cha Mungu, alitoka kwa mchanga, hana baba, hana mama. Hawa ni kiumbe cha Mungu, alitoka kwa Adam, hana baba, hana mama, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka.
Sawa. Ningependa kukuuliza swali lingine.
Asante, ubarikiwe baba.
Jina lako, naomba majina yako ya matatu tafadhali.
Mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike.
Now, huyu Nyoike ni mamako ama ni babako?
Naam, ni babangu.
Asante. Kwa nini mumuite Yesu wa Maria na Maria ni mamake kama wewe unaitwa jina la babako?
Naam, kwa sababu yeye Qur'ani kwanza imetueleza waiteni watoto na jina za baba yao, lakini yeye hakuwa na baba kwa sababu alikuwa ni muujiza kwa Banu Israeli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Ni vyenye tunamuita Adam, hatuwezi kumuitanisha na yeyote, kwa sababu ameumbwa na Mungu anavyotaka. Hawa hana baba na hana mama, so Hawa tunamuita Hawa, hatuwezi kumuita Hawa bin Adam, hatuwezi, kwa sababu hana baba hata Hawa na hana mama. So hii ni maumbile ya Mungu anavyotaka. Hauwezi kumuuliza Mungu kwa sababu nini Mungu umeniumba mimi mwanaume? Huwezi. Anaumba anavyotaka na anakuweka hapa Kenya. Labda mimi hakuniweka kwa family ya matajiri, lakini kuna wengine wanazaliwa kwa family ya matajiri. Ni Mungu anaumba anavyotaka na anafanya anavyotaka. Akanifanya mweusi na wewe ni mweusi kama mimi, lakini kama ni si labda tungekuwa tuna apply, wewe unge apply uwe mweupe na mimi labda niwe mweupe, lakini hakuna hiyo. Mungu anakupress namna anavyotaka.
Sawa.
Anakuweka anavyotaka.
Anavyotaka. Ndio akamweka Yesu, hana baba lakini yuko na mama. Hiyo ni mpendo wa Mwenyezi Mungu, na huwezi kumwambia kwa nini Mungu ukafanya hivi. Mungu angetaka angekuumba wewe uwe mende na mimi angeniumba niwe mbuzi, lakini hakuniumba hivyo, ameniumba binadamu na wewe binadamu. So ni mapenzi ya Mungu anavyotaka.
So mimi point yangu iko hapa.
Naam.
Yesu alizaliwa na mama na hana baba.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo tuweze sema kwamba babake ni lile neno lililotoka kwa malaika.
Asante kwa fikra yako. Kwa mfano, Hawa alitoka wapi?
Alizaliwa.
Hawa alizaliwa na nani?
Hawa aliumbwa
Aliumbwa kutoka wapi?
kwa ubavu wa Adam.
Kwa fikra yetu tunaweza sema babake ni Adamu, eh? Si unaona? So Mungu anafanya anavyotaka. Huwezi muuliza Mungu. Alikuwa na uwezo kufanya lolote anaotaka, lakini aliumba hivyo. Huwezi muuliza. Na huwezi uliza Mungu kwa nini aliumba mwanaume kwanza ndio akaumba mwanamke wa pili. Hauwezi muuliza. No. Wacha Mungu afanye anavyotaka.
We mtu
Kwa sababu wanawake wanaweza jiuliza kwa nini huyu Mungu alipendelea tu aumbe mwanaume ndio wa kwanza na sisi hatuumbe wa pili.
kaa chini.
Huyo ni mapenzi ya Mungu, na Mungu akafanya wanaume ndio viongozi. Na hauwezi kuambia Mungu, wewe Mungu, kwa nini mwanamke asiwe kiongozi kwa nyumba? Mungu ndiye ameumba hivyo. Ni sisi turidhike namna Mungu alivyoumba. Hauwezi kwenda kuuliza Mungu, atiwe Mungu, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulinileta Kenya nikae na shida? Kwa nini sikuzaliwa Amerika? Kwa nini sikuzaliwa Arabuni? Kwa nini sikuzaliwa sehemu nyingine? Huwezi uliza hiyo. Na familia aliyokupa Mungu unashukuru, kwa sababu wewe hauko apply barua ati uzaliwe uwe Mkamba, uwe Mkikuyu, uwe Mjaluo. Hauko apply hiyo, umejipata. Ni Mungu anajua kwa nini ukazaliwa ukiwa Mjaluo, kwa nini ukazaliwa ukiwa Mkamba, kwa nini ukazaliwa ukiwa Mluya. Na ndio Mungu anatuambia msikejeliane kwa ajili ya kabila ya mtu, kwa sababu sio mtu alijitakia akuwe pale, ni Mungu alimweka pale. Kama wewe umezaliwa ni maskini, ishi hivyo, usije ukalaumu laumu. No, ni Mungu amekuweka pale. Mike, nimalizane naye nije kwako.
Yes.
Na malizana naye naja kwako, usiwe na wasiwasi. Umenielewa kaka?
Huwezi kaniambia Yesu ana baba, maana mimi najua babake ni Mungu.
Tulia sasa.
Itakuwaje?
Ngoja, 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 nataka tumalizane. Kwani Mungu ni mwanaume? Kwa sababu sifa ya jina ya baba wanaitwa wanaume, kweli uongo?
Ukweli.
Wanawake wanaitwa mama, si ndio? Kwani Mungu ni mwanaume?
Hivi wewe ndio umeniambia Mungu anaweza kufanya anachokitaka.
Kufanya anafanya. Nimeuliza kwani yeye ni mwanaume? Kwa sababu kufanya ni tofauti na yeye. Anaweza fanya anavyotaka. Wewe umeniambia lazima Yesu awe na baba kwa sababu yuko na mama.
Ina maana
Mariamu tunajua ni mwanamke, jinsia yake ni ya kike. Sasa swali, ili Mungu awe baba wa Yesu, tunataka utusaidie, kwani Mungu ni mwanaume?
Tokeni kwa barabara hao watoto.
Mungu kama ana uwezo wa kufanya chochote, ina maana pia anaweza akafanya mambo ambayo mwanaume anaweza akafanya.
Songe. Songeni.
Oh, so Mungu anaweza chukua mwanamke na wakapata mtoto pamoja.
Sijamaanisha kile.
Ndio nikakuuliza Mungu ana jinsia gani ndio muite mwati baba? Kwa sababu sisi tunaamini Mungu sio mwanamke wala Mungu sio mwanaume. Mungu hana jinsia yoyote. So hatuwezi kusema ni baba wa huyu. Sasa wewe ukisema Mungu ati ni baba na huyu ni mwanamke, so unamaanisha ndio walipata mtoto pamoja. Sisi tunasema hakuna, huyu ni kiume chake. Qurani 112 aya 4, baba msomee, alafu nije huko nisikie huko kaka anasemaje. Unajua mimi, angalia kakangu, nilikuwa Mkristo. So ninachokufunza, nimesomea Roman Catholic katika